Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Imba wastahili wewe Bwana, wastahili, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Mbinguni kuna wenye uhai wa wasaumwi Muumba mbinguni kuna wenye uhai wa wana tena nawe uhai Bwana akisema iwe astahili. Oh, wastahili wewe Bwana, Bwana wastahili wewe Bwana, wastahili Yesu wewe Bwana, kupokea. Baba, katika jina la Yesu, Mungu, tunaliinua jina lako, tunakusifu, tunakuabudu, tunakutukuza. Tazama, wastahili sifa, wastahili kuabudiwa Mungu wetu. Ni wewe peke yako unastahili sifa, ni wewe peke yako unastahili kuabudiwa. Asubuhi hii Mungu, tunainua mikono yetu, tunakuabudu, tunakusifu, tunalitukuza jina lako Mfalme, kwa maana wewe ni Mungu na zaidi yako hakuna Mungu kama wewe. Jina lako Mungu liinuliwe, jina lako litukuzwe, jina lako lisifiwe Bwana. Pokea sifa Mungu, pokea sifa Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Mungu awabariki. Tunaweza tukakaa, tunaweza mwenye besi usitoe kidogo, tuimbe lile ni ujumbe wa Bwana, haleluya.
Yesu
Amenena.
nena mwenyewe, haleluya, ishi
Haleluya. Utaishi. Oh, tazama.
tazama,
Ishi sasa.
ishi sasa,
Kumtazama.
kumtazama Yesu,
Amenena.
amenena mwenyewe, haleluya, utaishi kita.
Utaishi ukitazama.
Beti ya pili, tunajua beti ya pili? Hatufahamu eh? Raba shaka baba baba. Raba shanta raba baba baba baba. Leba shaka raba baba baba shaka raba saka taka baba baba. Leba shanta sasaka raba kata saka raba baba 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 baba. Shera baba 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 shaka raba baba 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 baba. Mando robo shaka taka raba baba baba baba. Amen. Haleluya. Basi Mungu abariki praise team. Mnaweza kukaa. Haleluya. Kwa faida ya mchukua video hapa, unaweza ukaandika somo letu ni uzima wa milele. Haleluya. Uzima wa milele. Yohana, Injili ya Yohana sura ya 5 mstari ule wa 24. Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 24. Biblia inasema, amin amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini. Amin amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini na kuingia uzimani. Haleluya. Tulipoliamini neno la Mungu, tulipolisikia neno la Mungu ambalo likatuletea imani iliyo katika Kristo Yesu, Biblia inasema tumepokea uzima wa milele. Haleluya. Tuna uzima wa milele kwa kulisikia neno la Mungu na kuliamini neno la Mungu, tuna uzima wa milele. Na Yohana anaendelea anasema, kwa sababu tuna uzima wa milele, tumevuka kutoka mautini na kuingia uzimani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunao uzima wa milele. Kwa kulisikia neno la Mungu tumepokea asili mpya, ile asili ya dhambi iliyokuwa inasababisha mauti ndani yetu imeondoka, na sasa tumevuka kutoka mautini, tumeingia uzimani, tumepokea uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana sura ya 6, Yohana sura ya 6, Yohana sura ya 6 mstari wa 47. Yohana sura ya 6 mstari wa 47. Biblia inasema, amin amin nawaambia, yeye aaminie Yuna uzima wa milele. Ni taarifa zile zile Yohana anazoendelea ya kwamba yoyote anayeamini neno la Mungu anao uzima wa milele. Kama tulivyosoma hapo juu, uzima wa milele ni asili mpya kinyume na asili ya dhambi inayoitwa mauti. Haleluya! Mwanadamu anayelisikia neno la Mungu anapokea asili mpya inaitwa uzima wa milele. Jipige pige kifuani, sema ninao uzima wa milele. Nimevuka kutoka mautini, nimeingia uzimani. Haleluya! Yohana hatoi maneno haya hewani. Yohana anafundisha kutoka katika kitabu cha Mwanzo. Wakati Mungu alipomuumba Adam, Biblia inasema akawaweka kwenye bustani ya Edeni. Haleluya! Alafu akawapa maagizo pale bustani ya Edeni. Akawapa maagizo katika lugha ya picha ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya pamoja na mti wa matunda ya uzima. Alafu Mungu akamwagiza Adam, akawaambia ya kwamba usile matunda haya ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Koli na Nasa, naomba mnisikilize. Ehe, huyo mtoto akae pembeni, naomba mkae vizuri, mnisikilize vizuri. Mungu akawapa maagizo Adam na Hawa kwa kuwaambia ya kwamba mbele yenu nimeweka miti. Ameweka mti wa ujuzi wa mema na mabaya pamoja na mti wa matunda wenye tunda la uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu Mungu akamwambia Adam, siku utakapokula mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya, hakika utakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika utafanya nini? Utakufa. Kilichotokea ni kwamba Adam hakuyatii maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Adam hakuyatii maagizo ya Mungu kwa kuchagua kula mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Biblia inasema baada tu ya kula ule mti ambao alikatazwa kula, Biblia inasema mambo yakabadilika. Kwanza akajitambua ya kwamba yuko uchi. Alafu Adamu alikuwa amezoea kufanya fellowship, ushirika pamoja na Mungu. Mara Mungu anakuja anamtembelea kwenye bustani ya Eden. Biblia inasema Adamu anajificha. Mungu anaanza kumuita, anamwambia Adamu, Adamu uko wapi? Adamu anasema nimeisikia sauti yako nikajificha. Matokeo yake Mungu akamfukuza Adam kutoka kwenye bustani ya Eden. Biblia inasema akawaweka makerubi wakazuia njia iendayo kwenye mti wa uzima. Matokeo yake ni kwamba Adam akala tunda, Adam akashindwa kulitii neno la Mungu. Biblia inasema akapokea mauti na matokeo yake akafa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yohana anapofundisha habari za kulisikia neno la Mungu, kuliamini neno la Mungu na kupokea uzima wa milele, anatuambia ya kwamba kile ambacho Adamu alikishindwa, yale maagizo au neno la Mungu ambalo Adamu alilikataa, matokeo yake akapokea mauti, akapokea asili ya mauti. Sisi kwa kumwamini Yesu Kristo tunaupokea uzima wa milele. Haleluya! Neno lile lile ambalo Adamu alihubiriwa akalikataa, sisi tukilisikia, tukiliamini, tunapokea uzima wa milele. Haleluya! Anasema tunahama kutoka mautini, tunahama kutoka kwenye asili ya Adamu aliyoipokea kwa sababu ya kutokutii maagizo ya Mungu.
Asili ya mauti, tunaama kutoka kwenye asili ya mauti, tunaingia uzimani. Haleluya! Kwa nini tunaingia uzimani? Kwa sababu tunalipokea na kuliamini neno la Mungu la uzima. Haleluya! Tunalipokea agizo la kula tunda la mti wa uzima. Kwa kula lile tunda la mti wa uzima, maana yake sisi tunasikia neno la Mungu, tunaliamini neno la Mungu, tunaiacha ile asili ya Adamu ya mauti aliyoipokea kwa kukataa agizo, tunahama, tunahamishwa, tunaingia uzimani. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Yohana anafundisha kutoka kwa kile ambacho Adamu alichokifanya baada ya kula ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya unaoashiria kulikataa na kutokulipokea neno la Mungu, akapokea mauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona baada ya Adam mambo yakaanza kuvurugika, shagal bagala. Adamu anamzaa Kaini, Kaini anamuua ndugu yake Abel. Baadaye wanatokea kina Nuhu, kizazi kinazidi kuvurugika kabisa. Mungu anaamua kukisambaratisha kizazi chote. Baadaye wanadamu wanazaliwa tena, vurugu, kutokumtii Mungu kunaendelea mpaka katika sura ya 11 ya kitabu cha Mwanzo unaona wanaamua kujenga mnara wa Babeli, wakisema ya kwamba kupitia mnara huu tumfikie Mungu. Dalili na alama ya kuabudu sanamu. Matokeo yake sasa Mungu anawasambaratisha. Haleluya. Sura ya 11 utaona Mungu anawasambaratisha, wanakuwa scattered. Lugha zinakuwa gongana, zinaanzishwa lugha mbalimbali, hawaelewani tena. Alafu utaona hapo kwenye sura ya 11 anasema mataifa na mipaka vinaanza kutokea. Kwa hiyo matokeo yake ule mpango wa Mungu wa neno la uzima ambalo lilitakiwa kupitia Adamu ni kama vile unasambaratika mpaka sura ya 11. Ndio Mungu sasa anaamua kumuita Ibrahim kwenye sura ya 12. Haleluya. Anaamua kumuita Ibrahim kwenye sura ya 12 na kutengeneza taifa teule, taifa maalum ambalo kupitia hilo atalipitisha neno la Mungu na watu wataliamini neno la Mungu na uzima wa milele utaingia ndani ya wanadamu na utakuwa multiplied, utazidishwa na hatimaye dunia yote itajazwa na utukufu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unaona Mungu anatengeneza sura ya 12, anatengeneza kizazi kipya, special nation, taifa teule. Anamuita Ibrahim, anasema Ibrahim, toka wewe katika jamaa yako, toka katika baba yako, nami nitakufanya kuwa taifa kubwa, na kupitia uzao wako nitakuzidisha na kukubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kupitia Ibrahim anazaliwa Isaka, analipokea neno la Mungu Isaka, neno la uzima. Anazaliwa Yakobo. Yakobo analipokea neno la Mungu, anaamini kama baba yake Isaka, kama babu yake Ibrahim. Yakobo anazaa watoto 12, wanatengeneza taifa la Israeli ambalo Mungu amelikusudia kuwa taifa teule, taifa ambalo kile kilichoshindikana kupitia Adam kupokea neno la uzima, kutengeneza kizazi ambacho kitakuwa na nature mpya ya uzima wa milele, kipitie kupitia taifa la Israeli. Haleluya! Linaanzishwa taifa la Israeli, lakini unaona taifa la Israeli kwa ujumla wake nalo kama linakataa maagizo. Haleluya! Kwa hiyo kupitia taifa la Israeli anazaliwa Adamu wa pili ambaye atabidi aje kama substitute ya Adamu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 15, Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 45. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 45, Biblia inasema ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha.
Lakini hatuingilii ule wa roho, bali ule wa asili. Baadaye huja ule wa roho. Mstari wa 47, mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo, mtu wa pili mbinguni. Mstari wa 48, kama ilivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Paulo anafundisha kwa sababu Adamu aliasi na Adamu ni asili yake wa udongo, ilibidi kupitia uzao wa Ibrahim Mungu alete kizazi kingine kinachoanza kwa Adamu anayeitwa Adamu wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Adamu wa pili. Adamu wa kwanza ni huyu Adamu ambaye amekataa maagizo ya Mungu, amekula mti wa ujuzi wa mema na mabaya, amepokea mauti. Haleluya! Kupitia uzao mpya wa Ibrahim anakuja kuzaliwa Adamu wa pili. Biblia kupitia Wakorinto hii tuliyosema inamtenganisha. Anasema Adamu wa kwanza alitoka mavumbini. Haleluya! Adamu wa pili anatoka mbinguni. Haleluya! Warumi sura ya 5, Warumi sura ya 5 tuanzie ule mstari wa 12. Warumi sura ya 5 anzia ule mstari wa 12. Biblia inasema kwa hiyo kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti. Nani huyu? Adamu wa kwanza. Haleluya! Amekula tunda alilokatazwa na Mungu, maana yake amekataa kulipokea neno la Mungu. Dhambi imeingia ulimwenguni, na kupitia dhambi mauti ikaingia. Haleluya! Mauti ikawafikia wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Mstari wa 17 anasema kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeaye wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Mstari wa 19, kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Haleluya! Kwa hiyo unaona Paulo anafundisha the same kama kwenye ile wa Korinto ya kwamba anafanya comparison kati ya Adam na Yesu ambaye anamuita Adamu wa pili au Adamu wa mwisho. Anasema kupitia Adamu wa kwanza. Hebu soma kwenye Ufunuo sura ya 2 mstari wa 7. Ufunuo sura ya 2.
Ufunuo 2:7. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu.
Simona eh? Matunda ya mti wa uzima, yeye atakayeshinda atapewa kula matunda ya mti wa uzima ulio wapi?
Katika bustani ya Mungu.
Katika bustani ya Mungu, kwenye bustani ya Eden. Kwa hiyo Adam alishindwa hii kitu. Haleluya! Akapokea mauti. Biblia inasema dhambi ikaingia ulimwenguni. Biblia inasema kuasi kukaingia ulimwenguni. Haleluya! Lakini Kristo Yesu, kwa kutii kwake Kristo Yesu, kwa kutii kwake, hebu rudia hiyo Warumi sura ya 5 mstari wa 12, soma kwanza mstari wa 12.
Warumi sura ya 5 mstari wa 12.
Mstari wa 12.
Biblia inasema, kwa hiyo Kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
Kupitia Adam.
na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Mstari wa 17.
Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo.
Mstari wa 18.
Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima.
Mstari wa 19.
Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika na kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki.
Kwa hiyo Adamu ameasi, ameshindwa, amekula mti wa ujuzi wa mema na mabaya, amekataa agizo au neno la Mungu ambalo ni matunda ya mti wa uzima wa milele. Biblia inasema akaasi. Kwa kuasi kwake dhambi ikaingia ulimwenguni, na dhambi ilipoingia ulimwenguni mauti ikaingia ulimwenguni. Kwa hiyo wanadamu wote wakawa wanazaliwa katika hali ya dhambi, katika asili ya dhambi, katika nature ya dhambi. Haleluya! Kwa hiyo unayoona yale machukizo yote ya sura ile ya kwanza, ya pili, baada ya anguko sura ya 3 mpaka sura ya 11 ni kwa sababu ya hali ya dhambi, ni kwa sababu uasi umeingia duniani, ni kwa sababu dhambi imeingia duniani. Ukiona watu wanaishi maisha ya dhambi, ni zaidi ya matendo yale matendo watu wanaoyafanya tunayoita matendo ya dhambi, ni kwa sababu ndiyo asili yao. Unajua huwezi kuishi nje ya asili yako. Haleluya! Huwezi kumtegemea mbuzi au ng'ombe aruke juu, kwa sababu sio asili yake, hana mabawa. Haleluya! Kwa hiyo huwezi kumtegemea mtu ambaye ana asili ya dhambi, huwezi kutegemea kitu tofauti, lazima utaona matunda ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema ilibidi Mungu atengeneze kizazi kipya sasa, ambacho mwisho wa kizazi hicho kuanzia Adam, mwisho wa kizazi hicho sasa atakuja mzao Yesu Kristo ambaye anaitwa Adamu wa pili. Haleluya! Kwa hiyo Adamu wa pili anaanza kwa neno lile la Mungu kufanyika mwili. Alafu Adamu wa pili anaishi maisha ya kumtii Mungu na kumpendeza na Mungu. Biblia inasema Yesu Kristo akawa mtii mpaka mauti ya msalaba. Akaishi maisha ya kumpendeza Mungu, akaishi maisha ya kumtii Mungu. Haleluya! Adamu wa pili hakuwa mwenye dhambi, alikuwa ni mtu tofauti na yule Adamu wa kwanza. Wakati Adamu wa kwanza asili yake ni mavumbi, Biblia inasema Adamu wa pili anatoka wapi? Mbinguni. Haleluya! Baadaye Adamu wa pili anakufa, anazikwa, anafufuka. Haleluya! Alipofufuka sasa anatengeneza kizazi kipya kupitia kumwamini yeye Yesu Kristo. Haleluya! Watu wanaomwamini sasa yeye Yesu Kristo wanapokea ile asili mpya, asili ya uzima ambayo iliyokuwepo ndani ya Yesu Kristo. Haleluya! Wanapolisikia neno la Mungu wanaiacha ile asili ya kwanza ya Adamu. Haleluya! Asili ya dhambi, asili ya mauti, wanaipokea asili mpya ambayo ni uzima wa milele. Haleluya! Turudie tena msomaji wangu hapo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 24.
Yohana sura ya 5 mstari wa 24, Biblia inasema, amin amin nawaambia,
Mstari wa 24. Amin, amin nawaambia,
yeye alisikiaye neno langu
sisi sasa tunalisikia neno la Mungu,
na kumwamini yeye aliyenipeleka
tunaliamini neno la Mungu,
yuna uzima wa milele,
tunapokea Uzima wa milele. Hichi ndio kilichomshinda Adamu. Haleluya. Hichi ndio kilichomshinda nani? Adamu. Kilimshinda Adamu, kikawashinda kizazi vingine vyote. Matokeo yake dhambi, uasi na mauti vikaingia duniani. Mungu akamuita Ibrahim kutengeneza taifa teule, taifa takatifu. Ibrahim akaamini, Yakobo akaamini, Isaka akaamini. Lakini wana wa Israeli, hebu soma Kumbukumbu la Torati sura ya 30, Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19 inasemaje?
Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19.
Ehe, inasemaje?
Biblia inasema, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo,
Ehe. Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu leo.
kwa kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti,
Nimekuwekea mbele yako choice mbili, uzima na mauti,
baraka na laana.
baraka na laana.
Basi chagua uzima
Chagua uzima
ili uwe hai, wewe na uzao wako.
ili uwe hai. Haleluya. Wewe na uzao wako. The same instruction, maagizo haya haya ambayo wanapewa wana wa Israeli na Musa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ndiyo maagizo haya haya alipewa Adam. Amewekewa mbele yake uzima na mauti. Adamu akaamua kuchagua mauti, matokeo yake dhambi ikaingia duniani, matokeo yake uasi ukaingia duniani. Mungu kwa kutengeneza taifa la Israeli kupitia Ibrahim, Isaka na Yakobo, baadaye kabla hawajavuka kwenye ile mto Jordan na kuingia kwenye nchi ya ahadi, Mungu anawapa maagizo yale yale kama aliyompa Adamu. Haleluya. Anawaambia, rudia tena hayo maagizo, hiyo sura ya 19.
Maagizo kwenye mstari wa 19, Biblia inasema,
Hiyo Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19.
Kumbukumbu la Torati 30:19, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo,
Nazishuhudisha mbingu na nchi juu yenu leo.
kwa kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti,
Nimekuwekea mbele yako uzima na mauti,
baraka na laana.
baraka na laana.
Basi chagua uzima
Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako.
ili uwe hai, wewe na uzao wako.
The same maagizo kama tulivyosema, taifa la Israeli wanapewa haya maagizo. Haleluya. Lakini Biblia inasema Israeli kama taifa walishindwa, walikataa maagizo. Mungu akawaita ni taifa lenye shingo ngumu, akawazungusha jangwani pale miaka 40, akawaua. Baadaye wale watoto ambao walikuwa chini ya miaka 20 wakiongozwa na Caleb na Joshua wakavuka mto Jordan, wakaingia nchi ya ahadi. Lakini baadaye ule uzao ambao Mungu ameukusudia, soma Wagalatia 3 mstari wa 16.
Wagalatia 3:16,
Wagalatia 3 mstari wa 16.
Biblia inasema, basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahim na kwa mzao wake.
Zile ahadi ambazo Mungu alimpa Ibrahim kwenye Mwanzo sura ya 12, Mwanzo sura ya 15, Mwanzo sura ya 17, Mwanzo sura ya 22, ya kwamba wewe na uzao wake. Huo uzao Musa anausema.
Hasemi kwa wazao
Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi,
kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja,
kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani Kristo Yesu.
kwa mzao wako, yaani Kristo.
Haleluya. Kwa hiyo ule uzao ambao Mungu aliukusudia kuja kutengeneza Adamu mpya, ambaye kupitia huyo Adamu mpya uzima wa milele ule ambao ulishindikana kwa sababu ya Adamu wa kwanza kukataa neno la uzima, uzima wa milele utawezekana watu kuurithi uzima wa milele. Haleluya, kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa kumwamini Yesu Kristo ambaye ndio Adamu wa pili na wa mwisho, Biblia inasema tunapokea uzima wa milele. Haleluya. Kwa hiyo tumechagua kula tunda la uzima. Tumechagua uzima. Ile hali ya dhambi, ile hali ya asili ya dhambi na mauti ndani yetu imetoka, haipo tena. Biblia inasema tumevuka, tumecross Jordan. Haleluya. Tumevuka kutoka mautini Tumeingia uzimani. Haleluya. Haleluya. Yesu anasema sehemu nyingine kwenye kitabu cha Yohana, yeye aniaminiaye mimi, mito ya maji ya uzima itabubujika ndani yake. Kutoka ndani yake, kutoka chemchemi za mioyo yetu, mito ya maji ya uzima inabubujika. Tukilisema neno, neno letu linakuwa sio tupu. Neno letu linakuwa accompany, linasindikizwa na uzima ulio ndani yetu. Haleluya. Haleluya. Asili ile ya uzima iliyo ndani yetu inatufanya tuishi maisha matakatifu. Inatufanya tuikatae na kuishinda dhambi. Haleluya. Inatufanya kuishi maisha ya utii, sio maisha ya uasi. Haleluya. Asili ile ya uzima ndani yetu inasababisha mito ya maji ya uzima ina flow ndani yetu. Haleluya. Wewe unakuwa, ndio maana Yesu asema sisi ni chumvi, eh? Sisi ni nuru, eh? Sisi ni nuru katikati ya giza, kwa sababu tuna asili ya uzima. Tumevuka kutoka mautini, tumeingia uzimani. Haleluya. Tunacho kitu ambacho kinaitwa uzima wa milele. Kina ushinda. Yohana anasema kina ushinda ulimwengu. Haleluya. Ulimwengu hauwezi kushindana na uzima wa milele uliopo ndani yako. Hauwezi. Haleluya. Ndio maana Paulo akasema sisi ni washindi zaidi ya kushinda. Haleluya. Ulimwengu hauwezi kushindana na asili ya uzima wa milele iliyopo ndani yako. Asili hiyo ya uzima wa milele imeimeza mauti. Haleluya. Imeimeza mauti. Imeimeza ile asili ya zamani ya uharibifu, vimemezwa. Haleluya. Mito ya maji ya uhai inabubujika ndani yako. Ina flow, inatoka ndani yako. Haleluya. Wewe ndio suluhisho lile ambalo dunia linaihitaji, uzima wa milele ulio ndani yako. Haleluya. Wewe ndio majawabu ya kile ambacho dunia inakihitaji. Haleluya. Wewe ndio muarobaini, tiba na dawa ya machungu yote ya dunia. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako usikae kinyonge nyonge. Usikubali uongo wa ibilisi kukaa kinyonge kinyonge. Una asili mpya ya uzima wa milele. Umepokea uzima wa milele, umeliamini neno la Mungu. Neno la Mungu limekuingizia uzima wa milele. Haleluya. Haleluya. Na kwa sababu hiyo Yohana anasema hautapotea kamwe. You will never be lost. Hauwezi kupotea. Unaweza tu kwa bahati mbaya ukafanya mistake, ukakosea, ukaanguka, ukateleza, lakini uzima wa milele ulioko ndani yako utakurejesha kwenye mstari tu. Haleluya. Siku moja nilikutana na kijana mmoja, ni mwanafunzi wa kidato cha pili, wazazi wake wote wawili wamefariki, hajui maisha yatakuwaje, hajui nani atamsomesha, haoni popote. Nikamwambia, mwanangu, mimi sina jibu la kukujibu. Nikamwambia, lete mkono nikushike. Nikamwongoza sala ya toba, alafu nikamwambia, umepokea uzima wa milele mwanangu. Hauna wazazi, haujui Maisha yako mbele yatakuwaje, lakini nakuthibitishia kupitia uzima wa milele huu ulioingia ndani yako, hautapotea kamwe, hautapotea kamwe. Hii sio tu kwamba ni uzima wa milele umeingia ndani yako, nuru imeingia ndani yako. Haleluya! Mungu atatengeneza njia ambayo hautajua inatokea wapi. Mungu atakuletea wazazi kupitia uzima wa milele huu, utapata wazazi ambao hautajua utapotea wapi, na Mungu atayasababisha maisha yako yaje kuwa utukufu. Haleluya, haleluya. Niwaambie tu watu hapa ambao mlipo hapa, inawezekana unaona maisha yako yameyumba, inawezekana kwa namna moja au nyingine huoni mwelekeo, lakini muamini Mungu tu kwa kile ulichokipokea kupitia uzima wa milele ulio ndani yako, kupitia asili ya uungu iliyoko ndani yako, hautapotea kamwe. Haiwezekani uharibifu ukae kwenye maisha yako, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Uzima, asili mpya ya Mungu iliyo ndani yako inamleta Mungu mzima mzima katika maisha yako, inaileta mbingu nzima nzima katika maisha yako, inawaamuru malaika. Biblia inasema malaika ni roho waliotumwa kuwatumikia wa matakatifu. Inawaleta malaika kukutumikia. Haleluya! Inaifanya mbingu ikuangalie masaa 24. Biblia inasema Mungu wetu hatalala wala hata sinzia, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ni mlinzi, uvuli wako mkono wa kuume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda uingiapo, atakulinda utokapo, halali wala hasinzii. He will never sleep nor slumber. Jicho lake liko masaa 24 linakuangalia kwa sababu ya asili ambayo umeipokea ndani yako. Wewe sio mtu wa kawaida. Haleluya. Sio mtu wa kawaida. Daudi anasema hakika wema na fadhili za Bwana zitakufuata. Utauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Utauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. You will see it. You will feel it. You will see the results za wa wema wa Mungu katika maisha yako. Mungu atakupa shuhuda. Utashuhudia. Utashuhudia Januari, utashuhudia Julai, utashuhudia Disemba. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema maelfu wataanguka mkono wako wa kushoto, 10,000 watadondoka mkono wako, lakini mabaya hayatakupata wewe. Hayatakupata wewe kwa sababu ya asili ya uzima wa milele iliyopo ndani yako. Hauwezi kuharibika wala hauwezi kuharibikiwa. Mungu anasema amekuchora katika viganja vya mikono yako. Kuta zako ziko mbele yake daima. Haleluya. Uko mbele ya Mungu daima. Alafu anasema wewe ni mboni ya jicho lake. Do not touch my anointing. Yani mtu anapokugusa wewe, Biblia inasema ni sawa sawa unaigusa mboni ya jicho la Mungu, na Mungu hawezi kukubali. Hawezi kukubali kwa sababu una Haleluya. Tembea kwa ujasiri unapomaliza mwaka 2024 ya kwamba you will never lost, hautapotea. Haijalishi miezi hii 11 imepitaje kwenye maisha yako, lakini unayo bright future. Una uhakika, una uhakika wa kesho. Kesho yako ni bora zaidi ya jana yako. Hautapotea kamwe. You will never lose. Barikiwe. Hautapotea kamwe. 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 Biblia inasema kwenye Isaya ile sura ya 61 ya kwamba inuka uangaze kwa sababu nuru imekujilia. Giza litayafunika mataifa, lakini nuru ya Bwana itakuangazia wewe. Namwamini Mungu utamaliza mwaka 2024 kwa ushindi. Utapata ushuhuda wa kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Atakuvusha, sio kwamba kalenda tu zinakuwa zimepita, lakini atakuvusha na ushuhuda. Na nakuthibitishia 2025 utauona wema wa Bwana katika maisha yako. Utaziona fadhili za Bwana katika maisha yako. Utaona Mungu akikufungulia milango katika namna isiyo ya kawaida. Mungu atakupa connections. Mungu atakuletea watu wa kukushika mkono. Mungu ataimarisha afya yako. Lugha yako itabadilika. Mungu atakutoa kutoka kwenye maisha ya kulalamika, atakupeleka katika maisha ya shukrani. Kwa sababu kila ukiamka asubuhi, niamkapo asubuhi naona wema wako Yesu ukiyazunguka maisha yangu, umande wa baraka zako zikishuka toka mbinguni zikiauisha maisha yangu. Haya, hii itakuwa ndio wimbo wako wa sifa. Wakati Isaka anambariki mwanaye Yakobo, kuna sentensi moja alimwambia, akamwambia, harufu ya mwanangu ni kama shamba lililobarikiwa na Bwana. Yaani maana yake ni kwamba Isaka anamwambia mwanaye Yakobo ananukia baraka. Ana smell blessing. Ukitembea ukienda ofisini pale unanukia baraka. Hallelujah. You smell blessing. Harufu ya, nampenda Isaka, harufu ya mwanangu ni kama shamba lililobarikiwa na Bwana. Haleluya. Haleluya. Achana na wale wanaokuambia sijui una mkosi, sijui una nini. No, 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 no. They don't know you. Hawajui kile ulichokipokea ndani yako. Unanukia, mwambie jirani yako, nanukia baraka, nanukia baraka. Nanukia baraka. I smell blessings. Nanukia baraka. Haleluya. Haleluya. Siku moja nilikuwa naambia watu fulani wakafikiri mimi najidai. Nikamwambia Bwana, ndugu yangu, mmestruggle kwenye shughuli yenu vya kutosha. Nipeni keki tu mimi. Mimi nikiingia, ule mkono wangu ukiingia nikatia tu saini kwamba I'm part of this business. Ndio imetoka hiyo. Utaanza kuona baraka za Mungu hapo zinaingia. Utaanza kuona flow ya baraka za Mungu, kwa sababu mimi ninanukia baraka. Popote napoenda baraka za Mungu zinaambatana na wakamwambia Isaka, toka kwetu maana Mungu amekubariki. Haleluya. Yaani mataifa wanaona, lakini hiyo yote ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya asili mpya ya uzima wa milele ulioipokea. Haleluya. Kwa hiyo kwa kumwamini Yesu Kristo Tunapokea uzima wa milele. Wangapi wamepokea uzima wa milele? Wanyoshe mikono yangu. Niwaambie ndugu zangu, una uhakika wa maisha. Haleluya. Jipige kifuani, sema nina uhakika wa maisha. Ninakataa hofu na mashaka zote. Ninao uhakika wa maisha. Kesho yangu ni njema. Kesho yangu imebarikiwa. Baraka za Mungu zinaambatana na maisha yangu. Simama pale mahali ulipo. Rabakata saka baba baba. Sheka parabakata boshaka baba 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 baba. Lebaraba saka boshaka taka baba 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 baba. Nema saka boboribo shaka taka bosa baba. Meteke parababa kurobo shaka taka baba baribo shanto robo kurobo sakati baba baba baba. Lebarababa baba. Inua kinywa chako mtukuze Mungu Bwana, mtukuze Mungu sasa. Rabakata saka bosha. Leparaba kurobo shaka taka baba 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 baba. Mantara baba kurobo shaka ribo kurobo saka. Shukuru Mungu kwa ajili ya neno lake katika maisha yako. Ribo shika raba baba baba. Mantara kurobo sharaba kata baba baba baba. Maribo kurobo shanta raba kurobo santa raba baba baba baba. Menterebe shaka raba baba baba baba. Raba kurobo shaka tika bosha raba baba baba baba. Manti siki ribo shaka taka raba baba baba baba. Bara baba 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 shaka raba baba baba baba. Raba kataka raba baba kurobo shaka taka baba baba. Manta siko robo shaka taka bora baba baba. Teke seke raba baba kurobo shaka taka baba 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 baba. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu wa thamani, ahadi zake. Imba kumtegemea
Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi
Shakatorobo kurobo sakataraba baba baba. Andaraba kurobo shakatakara baba. Kama kuna mtu anajisikia anapita kwenye magumu fulani, ukitaka tuombe pamoja unaweza kusogea mbele tuombe pamoja. Unaweza kusogea mbele tuombe pamoja. But nikuthibitishie mkono wa Mungu kuanzia asubuhi ya leo utaambatana na wewe. Mkono wa Mungu wa kukuvusha kwenye magumu haya, mkono wa Mungu wa kukuvusha kwenye kila difficulties unayopitia. Mwamini Mungu ya kwamba hautapotea kamwe. Hautapotea kamwe. Haijalishi mazingira yanasemaje, lakini uzima wa milele, uzima wa Mungu ulio ndani yako unatengeneza majawabu, unatengeneza njia, unasababisha njia, njia pasipo
Yesu mpendwa
njia. Unafukuza kila giza, kila giza, kila giza.
rafiki, uwe
Uzima wa milele unaondoa kila giza lililo ndani yako.
dawa
Mungu anakufanyia wepesi. Mungu anafanya wepesi. Machozi yako yanakauka sasa katika jina la Yesu. Mungu anakupa bubujiko la moyo, anakupa bubujiko la moyo, anakupa furaha ya moyo. Furaha inarejea kwako.
Yesu mpendwa
Hautapotea kamwe. Hautaangamia, hautaangamia, hautapotea kamwe.
rafiki, uwe
Mungu atakufanyia njia, atakutengenezea njia.
ni dawa.
Mungu atakuletea majawabu kwa maswali magumu ambayo unapitia katika jina la Yesu.
Yesu
Katika hali ya kibinadamu hauoni mahali pa kutokea, lakini Mungu atakuonyesha.
dawa,
Atafanya maji kwenye mwamba mgumu. Haijalishi ugumu unaopitia, Mungu atatengeneza, atatoa maji kutoka kwenye mwamba mgumu.
Yesu, yu thamani
Atatoa maji kutoka kwenye mwamba mgumu. Mungu atakufanya njia, hautapotea. Mungu atakupa majawabu ya maisha.
Oh Yesu,
Mungu atakutengenezea mwisho mwema. Atakufanyia mahali pa kupita.
sunamwa
Mungu atakutengenezea mahali pa kupita. Utauona wema wa Bwana. Utaziona fadhili za Bwana. Utaziona fadhili za Bwana. Rabakata boshaka baba. Mantaraba kurobo shaka baba.
yu thamani
Lepakataka baba baba. Rabakata baba baba. Bwana atatengeneza njia. Bwana atatengeneza njia.
jamani, huyu Yesu,
Mungu atakufanyia njia. Utauona wema wa Bwana. Halali wala hasinzii.
sunama
Hautapotea kamwe. Hautapotea. Wema wa Bwana utakuzukia. Utaziona fadhili za Bwana. Mungu atakutengenezea mwisho mwema. Nuru itayaangaza maisha yako katika jina la Yesu. Hautapotea kamwe. Utaziona baraka za Mungu. Mungu atakutengenezea majawabu. Atafanya maji kutoka kwenye, atafanya njia palipo pasipo na njia. Mungu atakutengenezea majawabu. Utauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Utauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu itakuwa pamoja na maisha yako. Utaziona baraka za Mungu. Utaziona fadhili za Mungu. Utauona wema wa Mungu. Utauona wema wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Amani ya Kristo itayaangaza na kuyamulikia maisha yako. Utauona wema wa Bwana katika maisha yako. Mungu atakufanyia njia. Hautapotea kamwe. Hautapotea kamwe. Hautapotea kamwe katika jina la Yesu.
kabisa kuamini neno lake limeposhwa kamili.
Bataka baba baba. Lebaraba shakata baba baba. Mandorobo shakata baba. Serebe sharaba kurobo shakata raba baba.
Mungu awabariki sana. Nendeni mkaanze mwanzo mpya wa maisha yenu. Kikubwa tu usiogope wala usiwe na hofu katika maisha yako. Hautapotea kamwe, hautaangamia. Mtauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Fadhili za Bwana zitafuatana na maisha yenu. Mungu awabariki.